Bwana wetu Yesu asifiwe sana, ndugu zetu, ndugu zangu wote ambao mnasikiliza kipindi cha Morning Light. Mungu ametujalia neema tena asubuhi ya leo. Tumeweza kuona siku ambayo Mungu wetu ameifanya kwa ajili yetu, ambayo tunahitaji kufurahi katika hiyo na kumhimidi Bwana kwa siku hii njema aliyoifanya. Na mimi nataka tumwombe Mungu kwamba siku ya leo iwe ya baraka sana kwenye maisha yetu, lakini pia hata ujumbe wa neno lake uwe ni ujumbe ambao utakwenda kutupa uongozi mwema wa kuifanya siku yetu iwe ni siku njema pia. Nataka tusome katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 25 na wa 26. Maandiko haya yanasema, macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Bwana wetu Yesu asifiwe. Tuombe. Mwenyezi Mungu, naomba nikusogelee tena katika uwepo wako na mbele zako, kukushukuru kwa ajili ya neema hii kubwa uliotupa ya kuweza kuamka salama na kuiona siku nyingine mpya nzuri uliyoifanya kwa ajili ya maisha yetu. Naomba nikualike kusema nasi, zungumza na maisha yetu tena, tupe neema kwa siku mpya na kwa jambo jipya kwa utukufu wako. Karibu Roho Mtakatifu useme nasi katika jina la Bwana Yesu, amen. Biblia hapa inazungumzia habari ya kitu kinachofanania au picha inaweza kujitengeneza katika maandiko haya. Ni picha ya mtu ambaye kuna mahali anakwenda. Ni picha ya mtu ambaye ana safari ambayo yuko nayo na yuko katika safari, kuna mahali anaelekea na kuna mahali anakwenda, na hapo njiani ana vitu vinavyowe, anakutana na vitu vinavyoweza vikamfanya atazame kando au atazame chini, ainame kuangalia chini, kuangalia kando. Vitu vinamshawishi. Kuna mahali anakwenda, lakini kuna vitu vinamshawishi kuangalia kando, kulia na kushoto, saa ingine hata kugeuka nyuma, saa ingine pia hata kuinama chini, maadamu tu kuna vitu vinamvuta, vinamfanya asikaze macho yake kwenye uelekeo anaoelekea. Na kwa sababu hiyo, ujumbe ambao nausema asubuhi ya leo nimeupa kichwa kinachosema unakwenda wapi? Ni swali ambalo kila mmoja anatakiwa ajibu, maana kila mtu ana safari ya maisha. Maisha yake kila mtu yana safari. Kama kuna mtu ambaye anataka abakie hapo alipokuwa, anayeweza kusema mimi safari ya maisha hapa nilipo nimeshafika, huyo ujumbe huu haumuhusu. Huu sio ujumbe wa mtu ambaye anasema ameshafika. Mimi kwenye safari yangu ya maisha nimeshafika, kwenye safari ya wokovu nimeshafika, sina sababu ya kuendelea zaidi ya hivi na zaidi ya hapa nilipokwisha kufika. Kwa hivyo ujumbe wa asubuhi ya leo si ujumbe wake na haumuhusu, lakini ujumbe huu unawahusu wale ambao kuna mahali wanakwenda, kuna mahali wanaelekea kufika na hawajafika, wanaendelea kwenye safari yao ya wokovu, wanajiona hawajafika. Kuna Na mahali wanakwenda, wanajua maisha yao, hatimaye wanataka kufika mbinguni, wanataka kuishi pamoja na Mungu. Safari yao wasiishie duniani, wanatakiwa wafike mbinguni. Hao ujumbe huu ni wao. Ujumbe unasema macho yako yatazame mbele yako sawa sawa, na hata kope zako uzilengeshe, zitazame mbele sawa sawa. Siwe mtu wa kuinama. Mambo ya kuinamisha yapo katika safari. Mambo ya kufanya mtu ageuke yapo katika safari. Yapo mambo ya kuvunja moyo katika safari, iwe hii ya wokovu ya kwenda mbinguni, iwe hii ya huduma ya kumtumikia Mungu. Mambo ya kuinamisha yapo, mambo yawezayo kufanya mtu ugeuke nyuma ulikotoka yapo. Wapo watu wameshageuka nyuma tayari, wameacha walichokuwa nafanya na walikokuwa naelekea, hawajakamilisha walichokuwa wanafanya, lakini hawaendelei tena, kwa sababu mambo ya kurudisha nyuma yapo, mambo ya kutazamisha kulia na kushoto yapo. Mungu alimwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kikuongoze kwenye safari ya kuongoza watu kwenda Kanaani. Uhakikishe kwamba unazingatia maneno yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki cha Torati. Uongelee hayo tu, yasiondoke kinywani mwako. Hayo tu ndiyo yaongelee. Maneno mengi ya kuongea yapo, dunia ina mengi, na usipokuwa makini unaweza kaongea mengi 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 sana. Dunia ina mambo mengi inayokutaka uongelee, uyatazame, uyasikie na uyaongelee. Lakini Yoshua akaambiwa, siku zote usigeuke kulia wala usigeuke kushoto, ongelea Torati tu. Hii itakusaidia kufanikisha njia yako. Njia yako utaithibitisha kabisa. Ukiongea tu Torati, ongea tu Torati, isiondoke kinywani mwako. Soma sana Torati, ongelea sana Torati, ongelea sana neno la Mungu, ongelea sana mapenzi ya Mungu na njia za Mungu. Njia yako utaifanikisha, tena utastawi sana utakapoongelea hicho tu Torati ya Mungu. Macho yako yatazame mbele yako sawasawa, ulisawazishe pito la mguu wako, hakikishe kwamba njia zako unazithibitisha, njia zako zithibitike. Wapo watu watakaokuambia umekosea. Wapo watu watakaokuambia unapoteza muda. Utakapoamua kufanya jambo lolote katika Bwana, lifanye. Tumikie Mungu kwa moyo wako wote. Tumikie Mungu kwa moyo wa kumpenda. Kuna watu watasema huna la kufanya, maombie na hili nalo ni jambo la kufanya. Nina jambo ninafanya, usifikiri sina la kufanya. Hili ninalofanya nalo ni jambo lipo, ninalifanya, litanizalia matunda na litanitunza, litanihifadhi. Kuna mahali nitafika. Ukiwa unafanya jambo lolote, liwe la kazi, la kiuchumi, lifanye. Mambo ya kukatisha tamaa yapo. Wakati mwingi unafanya mambo kama hayafanikiwi, lakini usiangalie kutokufanikiwa leo. Angalia unakoelekea na unakotaka kufika. Ukiangalia unakotaka kufika, hautaacha. Utasema japokuwa leo mambo yanakuwa kama hayafanikiwi, lakini najua Siwezi kuacha, kwani nikiacha ndiyo kufanikiwa. Kama jambo nalifanya naona halifanikiwi, kwani kuliacha ndiyo kufanikiwa. Kama mimi ni mfanyabiashara nikaona kama sifanikiwi, kwani kuacha kufanya biashara ndiyo kufanikiwa. Ikiwa mimi ni mhubiri nikaona kuhubiri kwangu hakupati matunda, watu hawaitikii kwenye injili ninayohubiri, lakini ni mhubiri, natangaza habari njema za Yesu za wokovu, kwani kuacha ndiyo kufanikiwa? Kwani nikiacha ndio nimefanikiwa? Ikiwa mimi nina maisha, nina ndoa na ndoa yangu naona kama haiendi sawa sawa kama ninavyotaka, sasa kwani kuiacha ndio kufanikiwa? Si niendelee mpaka nitakapofanikiwa? Si nifanye jitihada za kufanya matengenezo mengi hadi nifanikiwe? Kwani kuacha ndiyo kufanikiwa? Ikiwa mimi ninasoma nikafanya mitihani nikaona alama zangu haziwi nyingi, nazidi kuambiwa kwamba umefeli, hufanyi vizuri. Je, nikikata tamaa nikaacha kusoma ndiyo kufanikiwa? Kuacha si kufanikiwa. Kufanikiwa ni kuongeza jitihada. Kufanikiwa ni kukaza mwendo na kujua kuna mahali nataka kufika. Hivi ni vikwazo vya kutaka kunifanya ni iname, lakini nina uwezo wa kuona mbele ya vikwazo. Mimi nikaona vikwazo kama vinapitika, na nikaenda kama anayetaka kuvuka vikwazo, na imani ya kuvuka vikwazo, imani inayopita nguvu ya vizuizi. Lazima katika kila jambo nilifanyalo ndani mwangu kuumbike imani inayopita nguvu ya vizuizi. Hiyo itanisaidia kujua ninakokwenda, amini kufika ninakokwenda, kwa sababu ninakokwenda na kujua, ninakuamini huko ninakokwenda, matokeo nayoyalenga nayajua, ninayaamini matokeo ninayoyalenga. Sitaacha, nitaendelea, kwa sababu matokeo nayoyalenga nayajua, ninayaamini na imani nayo matokeo ninayojua vizuri. Ndio maana mtu wa Mithali akasema, utazame sana huko unakokwenda, jicho lako litazame huko na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Lisawazishe pito la mguu wako, tena njia zako zithibitike. Ndiyo maana mke wa Lutu aliambiwa na Mungu, angalia mnakokwenda, msiangalie mnakotoka. Hakuna hasara kubwa kama kuangalia unakotoka badala ya kuangalia unakokwenda. Labda kama huko unakotoka kuna kusaidia kukaza mwendo, lakini kama kuangalia unakotoka kuna kusaidia kurudi unakotoka, epuka kuangalia unakotoka, maana unakotoka hata kama ulipafurahia, lakini hapata kusaidia tena, maana nyakati zinabadilika. Palikusaidia miaka ile, lakini si sasa. Unakotoka palikupa raha, lakini ni miaka ile, bado kuna unakokwenda. Angalia unakokwenda. Mungu akawaambia Lutu na familia yake, muangalie mnakokwenda, asiwepo anayeangalia anakotoka. Akiwepo anayeangalia anakotoka, asije akashangaa ameangamia pamoja na Sodoma. Mke wa Lutu hilo jambo hakulizingatia, hakujua maana ya Mungu kusema tazama unakokwenda, usitazame wala kugeuka kuangalia unakotoka. Haijalishi unakotoka umeacha nini, haijalishi huko unakotoka ulikuwa na raha na marafiki wengi na kibali na watu kiwango gani, lakini kuna mema ya kule unakokwenda. Kuna uzuri mkubwa umehifadhiwa kwa ajili yako kule unakokwenda. Kuna baraka nyingi zimehifadhiwa kwa ajili yako kule unakokwenda.
Kuna ushindi mkubwa umehifadhiwa kwa ajili yako kule unakokwenda. Kuna utajiri mkubwa umetunzwa kwa ajili yako kule unakokwenda. Tazama unakokwenda na usiangalie unakotoka. Ndio maana kaleta ujumbe unasema, unajua unakokwenda, unaenda wapi? Unaelewa vizuri unaenda wapi? Kama hujui unaenda wapi, unaweza kudhani huko unakokwenda hapana tofauti na unakotoka. Unaweza kuona ni sawasawa. Kama hujui unakokwenda, utadhani hata hapo ulipo sasa umekwisha kufika, hata hapo panakufaa, maana hujui unakokwenda. Jambo hilo lilimwathiri Haruni na wana wa Israeli, Musa akiwa amekwenda mlimani. Hawajui wanakotoka, sorry, hawajui wanakokwenda, na kwa sababu hawajui wanakokwenda, hawako tayari kuangalia na kuelekeza macho yao sawasawa huko wanakokwenda. Wakasema, Musa amekufa, tuandalie Mungu tuende tunakotoka. Wakatafuta wanakotoka, wakaangalia mahali waliko na mahali walikotoka, wakakataa kuangalia wanakokwenda. Wakaanza kutengeneza ndama ya dhahabu, wakaanza kuichezea, wakala na kunywa, kwa sababu nadhani hapo walipofika ndiyo mwisho, wanaweza tu kurudi walikotoka au kubakia walikwisha kufika. Hawaoni zaidi ya walikokwisha kufika wala zaidi ya walikotoka. Hawaoni zaidi ya vikwazo, hawaoni zaidi ya vizuizi. Wao hawawezi kwenda mbele, wanasema tumeshakutana na kizuizi, hatuna uwezo wa kukivuka kizuizi chenyewe. Musa amekufa, kwa hiyo hatuwezi kwenda mbali na kizuizi, hatuwezi kuvuka kizuizi, lazima tubakie hapa tukacheze na miungu na baadaye itusaidie kurudi tulikotoka. Mungu hakufurahi na jambo hilo, wala Musa hakufurahi kwa jambo hilo, kwa sababu hakuna Mungu au Mungu nayemwamini mimi hafurahii watu kudhani wamefika. Anafurahia watu wanaokaza macho yao kwenda mbele, wanajua wanakokwenda na wanakaza macho yao kwenda huko, na pito la mguu wao limesawazishwa kuweka nia kwamba wafike wanakokwenda. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie kujitambua unakwenda wapi, na kama unajitambua unakwenda wapi, basi kaza mwendo, usigeuke nyuma kulia wala kushoto. Usiwe mke wa Lutu aliyegeuka nyuma akawa nguzo ya chumvi. Usiwe wana wa Israeli waliosema turudi tulikotoka, Mungu akawaua jangwani. Usiseme kwamba unakotoka kunafaa kuliko unakokwenda. Hujajua yaliyotunzwa na Mungu huko unakokwenda. Hujajua hazina kubwa ya Mungu iliyoko huko unakokwenda. Usichoke, usiiname, endelea mbele na Mungu atakufikisha salama, katika jina la Yesu, amen. Baba Mwenyezi, nina moyo wa shukurani tena, umetusaidia kusikia na kututazamisha tunakokwenda. Nina imani kubwa ya kwamba utakuwa pamoja na kila mmoja kama ulivyokusudia safari ya maisha ya kila mmoja, na hazina ya baraka na mafanikio na ustawi mkubwa uliouandaa kwa ajili yake huko anakokwenda. Msaidie kujua na kudhamiria kwenda huko anakokwenda. Katika jina la Yesu nasema asante na kubariki. Amen.